Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Afrika Kusini, ni mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu unachezwa siku ya Ijumaa ya tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Na tunaona kwa upande mwingine Yanga ana nafasi kubwa ya kufuzu, Mamelodi nao pia wana nafasi kubwa ya kufuzu. Kumbuka mchezo wa mkondo wa kwanza uliochezwa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi Yanga Sports Club aliweza kutoa sare ya 0-0, na sasa Yanga wanakwenda kucheza dakika 90 nyingine kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Ili Yanga iweze kutinga hatua ya nusu fainali, basi wanahitaji kupata sare ya mabao yoyote ile, yani 1-1, 2-2, 3-3, 10-10, basi moja kwa moja Yanga atafuzu robo fainali, ama kupata ushindi angalau bao moja tu, basi moja kwa moja litaweza kumfanya Yanga kutinga nusu fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu, tunaona historia inaonyesha kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns wamewahi kukutana mara tatu. Katika mara tatu ambazo wamekutana, sare ni michezo miwili, Mamelodi Sundowns akishinda mara moja. Na ikumbukwe mchezo huu ambao unakwenda kuchezwa majira ya saa 3 usiku kwa sasa nchini Tanzania hapo siku ya Ijumaa. Basi kwa upande mwingine ni mchezo ambao Yanga wameweza kusema kwamba watakwenda kuishangaza Afrika kwa kuwaondoa Mamelodi Sundowns katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe Yanga katika viwango vya CAF wapo nafasi ya 12, Mamelodi Sundowns wapo katika nafasi ya 4 katika ile orodha ya vilabu bora barani Afrika. Kwa hiyo ni timu bora, timu mbili ambazo zinakwenda kukutana kiwanjani. Sasa kwa upande mwingine, kama ni Mtanzania mshabiki wa Yanga, unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kumfunga Mamelodi Sundowns pale Afrika Kusini, like video yetu, alafu twende kwenye comment section kaandike kitu ambacho unataka Yanga wakifanye ili waweze kupata ushindi, kisha tutabiri matokeo unaona yatapatikana ngapi kwa ngapi kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns. Hakika ukitabiri utabiri wako huenda Mwenyezi Mungu akaweza kuufanyia kazi, kisha tukaona Yanga ikiibuka na ushindi katika mchezo dhidi ya Masandawana. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Master Plan Miguel Gamondi, kwa upande mwingine ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Djigui Diarra, screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana katika michuano ya CAF na bara la Afrika. Fullback namba 2 atakwenda kusimama mchezaji Dickson Job. Eneo la fullback namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala. Center back namba 4 atakwenda kusimama Bakari Nondo Mwamnyeto, team captain huyu. Eneo la namba 5 ni Dickson Job the Shark. Lakini eneo la kiungo namba 6 atakwenda kuanza Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Eneo la winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji Kennedy Musonda. Eneo la kiungo namba 8 ni Mudathir Yahya Abbas. Eneo la namba 9 atakwenda kuanza Clement Mzize. Eneo la kiungo katikati namba 10 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe Stephane Aziz Ki. Winga namba 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia. Hilo ndilo jeshi la Yanga Sports Club ambalo linatarajiwa kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns, ambapo ukiangalia kimfumo watacheza 4-2-3-1, yani watakuwa na mabeki wanne, viungo wawili Mkude na Mudathiri, afu mbele yao kutakuwa na mchezaji Stephane Aziz Ki, sambamba winga ya kushoto akiwa mchezaji Max Nzengeli, winga ya kulia akiwa mchezaji Kennedy Musonda, na striker ni mmoja ambaye ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize.